Mchezo ni mwepesi kuelewa. Sasa chanzo ama kinachofanya Kajala kwa sasa asikubali kuolewa na Harmonize ni kwamba unajua kwamba Kajala mpaka leo hii bado hamuamini Harmonize. Yani huu ni ukweli tu ambao watu nisiwapindishie yanayoendelea kwenye familia ya Kajala na Paula, as long as ni kwamba Harmonize tabia yake na ile nature ya kuonekana kwamba ni mtu ambaye anatamaa, still bado Kajala yupo kwenye vipimo na kumwangalia kwamba je, mwamba amebadilika ama yupo tu kama kawaida yake, ile nature ambayo aliifanya kipindi ambacho alikuwa na date na Kajala baada ya kumtongoza Paula. Na ndio maana mpaka leo hii Paula bado hamuamini kabisa baba yake, lakini pia the same hata kwa Kajala hamuamini pia mwanaume wake. Kwa hiyo mwisho wa siku Harmonize kwa sasa yupo kwenye mtihani, na kwenye huu mtihani pia kuna fumbo na kuna mtego mkubwa, kwa kuwa Paula na Kajala yawezekana wakawa wamekubali pia na kuridhia kwa muda huo pia wampende Harmonize, lakini mwisho wa siku huenda pia ikawa ni mchezo wa matumizi ama pia lengo la kuweza kumchuna Harmonize na kumtoboa kisawasawa kwenye swala zima la sasampa, yani maokoto ambayo Harmonize kwa sasa anatoa kwa mtoto wake wa kambo ambaye ni Paula. The same pia kwa mwanamke wake Kajala, ambapo tunaamini kwamba anahudumia 100% kama mke wake wa halali. Kwa hiyo huu unaweza kuwa ni mchezo na mtego ambao pia Harmonize anaingia kwa urahisi sana, kwa kuwa moja kwa moja tunaamini kwamba chanzo ambacho kinafanya Kajala achelewe kuolewa ni kwa sababu pia mpaka leo hii bado hajamwamini Harmonize, na unaambiwa za chini kabisa Kajala alimwambia Harmonize, ili mradi uweze kunioa basi acha tuangalie muda utaongea, kama utakuwa umebadilika nitakukubalia uweze kunioa. Hayo yote tunayafahamu kabisa na tulizipata za chini kabisa ambazo zinafanya Kajala achelewe kuolewa, kwa kuwa leo hii yani ukisikia Harmonize yuko tayari muda wote na saa yote, yani kutoa mahari na kumuoa Kajala, yani hilo halina shida kwa Harmonize. Sema kipengele na changamoto ipo kwa mtoto, yani mtoto wake wa kambo Paula bado hajaridhia, na ukiona pia hata kwa mwanamke wake ambaye ni Kajala pia bado hajaridhia. Wote kwa sasa hawamwamini Harmonize, na ndio maana kwa sasa unatumia pesa zake, wanamchuna vya kutosha. Mwisho wa siku hata Kajala akisema kwamba hawezi akaolewa pia the same, nafikiri ni hasara na litakuwa pia ni pigo lingine ambalo Harmonize atakuwa ameingia kwenye mkenge ambao kwa sasa Watanzania wanasema, na hata baadhi ya watu wamekuwa wakimwambia Harmonize ajitambue, ashtuke, kwa kuwa kama mwanamke hataki kuolewa, kwa nini anaendelea kumhudumia? Kwa nini anaendelea kupoteza muda na kuendelea kumpenda? Kwa nafikiri Harmonize kwa sasa inabidi ashtuke na ajiongeze kwamba alichoingia kwenye choo cha sasa hivi nafikiri ni choo cha kike, sio choo cha kiume kama ambavyo aliingia kwa kipindi cha nyuma alivyokuwa na date na Kajala. Kwa this time Kajala hana time tena na Harmonize, yani kwa sasa no love, bali pesa inaongea.